Wakati ukitafakari hayo ya siasa, nalo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku utaratibu wa baadhi ya wagombea wa vyama vya siasa nchini kufanya kampeni kinyume na ratiba iliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, amesema jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda usalama wa raia nyakati za kampeni.
Viongozi wa vyama pamoja na wagombea wao wafuate ratiba za kampeni za mgombea urais na wagombea wengine au na mgombea mwenza kwa vyama vya siasa kama ilivyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuondoa hisia za kufanyika kampeni nje ya ratiba. Yaani hii hali hii inaweza kazua wasiwasi kwamba mbona huyu anafanya kampeni katika nje ya zile tarehe au taratibu zile za ratiba. Unaona? Kwa hiyo ili kuondoa hizo hisia na kuchukiana na kuleteana kutoaminiana, ni bora watu waka hii ratiba hapa inatosha kabisa. Hizi siku zilizobaki nyingi sana, hamna haja ya kuleta mchapuo ule huku kwenda huku na kule.
Amesema jeshi la polisi limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama wa raia hususan katika kipindi chote cha kampeni.